Sasa kilichonifanya mpaka nifike kule ni mjukuu wangu. Yaani mjukuu wangu alivyotoka na Morogoro, yani alikuwa kashakufa kabisa. Wakati ameshuka kwenye gari namchukua nampeleka hospitali ya Buguruni, kufika pale wakasema mama, si mtoto hatumwezi. Huyu mtoto
Hospitali wakamkataa.
kama vipi tukaandikie uende naye Amana tu kiushahidi. Sasa nitamueleza nini mama yake pale? Lakini nikachukua kanga nikafunga tumboni. Nikasema Mungu, kama upo ninaye kusikiaga kwenye redio, Mungu akuhani Musa, leo nataka nione maajabu.
Nione wanaosemaga watu wanapona wanapona, apone huyu.
Nione apone huyu mjukuu wangu. Basi tukachukua kibajaji tukaenda mpaka pale Amana kutupokea. Akasema huyu mtoto, wakambonyeza, akasema mishipa haionekani. Fanya hivi mishipa haionekani. Sasa nitafanyaje? Kweli akampigia mdogo wangu akatoka kweli kazini mpaka kule. Fika kule tukaingia mle ndani tukampakaza, dakika chache tu akamnyoa kichwani tu, mshipa ukaonekana. Akasema kweli Mungu yupo.
Baada ya kumpakaza mafuta.
Akasema sasa nitakuwa na matumaini. Sasa nani ataenda ukaodini? Nikamwambia kwa sababu mama yake yeye na hali yake ndio hivyo mjamzito. Mtakaa mimi bibi yake, haina shida. Basi tukachukuliwa pale tukaenda odini. Kufika odini mtoto hali ikazidi, ikaja ule ugonjwa ule wa kitoto. Mtoto akakakamaa macho akatoa, akasema Mungu wangu hapa basi bye bye. Hii hapa ndio mwisho. Akanambia wewe bibi jikaze, jikaze. Tutamhudumia tu mtoto, jikaze. Nikasema mbona yupo hali hivyo? Niambieni basi ukweli niondoke mimi. Akasema hamna, mtoto atapona. Ilipofika ilikuwa siku ya Ijumaa, kulikuwa na ibada. Siku ilikuwa ibada ya chumvi. Nikamwambia basi kama baba huyu akipanda madhabahuni, fungueni basi simu zenu ili mimi nimwekee kichwani mtoto, maana pashamwekea mipira ya gesi, mpira wa chakula, na hali yake ndio hivyo tena, pumzi yenyewe yani. Akasema mama usijali, sisi tu baba akipanda tutakuwekea. Sawa. Baba alipopanda akaniwekea ile maombi. Sasa uniwekea ile maombi, nikasema kweli nilikuwa sijui kupiga maombi, lakini siku ile nilijua.
Na hujawahi kufika.
Sijui, nikasema sasa hapa na mimi yani kule udini kote wananishangaa. Akaniambia sasa bibi kachanganyikiwa. Nikasema acha waseme kachanganyikiwa, maana nishapagawa hapa nilipo. Yaani nakwambia piga maombi pia mpaka baba anamaliza yale maombi. Baba kumaliza maombi tu, naona mtoto anaita mama. Nikamwambia huyu mtoto au nini?
Au wa jirani ukaanza kuangalia angalia vitanda pale.
Nina jirani. Kwanza nikasema subiri kwanza nisikize vizuri. Maana akasema tena akaita mama. Nikasema kweli ni huyu huyu mjukuu wangu. Sasa kweli Mungu anatenda, Mungu wa kuhani Musa. Nikasema lazima nikamtukuze Mungu wa kuhani Musa. Yaani asubuhi yake yule mtoto anachapa ugali, anataka kila kitu, mpaka wale vitanda vya jirani wale wakasema, "Hey, jamani sisi hatukutegemea huyu mtoto alivyokuja hii hali. Hey, sasa imekuweje?" Basi ilitakiwa nilipe damu ile waliomuongezea, wale mwanamke walimuongezea maji na damu. Kila anayemshika anasema nipo kazini. Hivyo nikasema Mungu wangu nitalipaje sasa damu ya watu ili nitoke? Nikasema Mungu wa kuhani Musa, ninaomba nitendee, maana sina mtu wa kulipa hii kitu. Kweli ilivyofika Mungu akanitendea. Hakuna mtu aliyotoa damu mpaka tumetoka. Yaani nilichekelea na kurukaruka, nilifurahi sana. Mpaka siku mamake akaja akatoa ushuhuda, akasema usikose kwenda kutoa ushuhuda, maana mimi nilichoka na usingizi. Nikasema nenda akatoa ushuhuda. Kweli mamake alikuja na akatoa ushuhuda mwanae, jinsi Mungu alivyomtendea. Yaani nashukuru sana yani.
Na wewe ndo ukasema, sasa ngoja, kumbe huku kuko hivi.
Nikasema hapa nikasema hapa siachi na mimi yani uzi ule ule nakaza uzi, nakaza mwendo yani. Yani sirudi tena yani mimi sinaenda Kanani.
Hongera sana tena sana. Hakika. Kwa hiyo kuanzia hapo na ukasema sitoki kila siku, lazima na mimi niende.
Yani ibada zote hazinikosi. Ibada zote hazinikosi. Hata nikisahau baba anasema jamani wanangu leo mwendi kanisani, atatupigia simu, nendeni basi mkaniombee baba yenu. Naamini baba yangu ipo siku atafika. Maana naye ana changamoto zake, lakini ipo siku naamini kwa kupitia kuhani Musa atafika.
Hakika.
Na anazidi kututendea. Maana ni hata waliokuwa wametuona mwanzo, kweli mwanzo nilikuwa kama mimi nilichakaa. Unajua kuchakaa kama ungekuwa unaniona yani nimeingia pale jinsi tumekutana hivi unaniangalia. Yani nilichakaa vibaya. Yani nilikonda, nilipigika, nilikuwa kama bibi wa miaka 60. Lakini sasa hivi hata mtaani yani nikipita yani wananishangaa.
Anasema ni wewe huyu.
Ni wewe huyu? Simu zangu zote nimemweka mbele kwa ni Musa, na nikipita mtaani yani naweka ibada, napita yani mtaa kwa mtaa na mimi yani nasikiliza redio yani.
Hongera sana.
Asante.
Sasa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakusikiliza na kukutazama dakika hii, neno gani au ujumbe gani unaweza kumwambia?
Yani sijui yani nisemeje. Kwa jinsi baba alipotutendea kwanza sisi hapa kimi miujiza aliyoitenda. Yani nashukuru. Yani namwambia baba, yani akaze buti, mwendo ni ule ule. Wanaotoa matusi, wanaosema ni muongo, awaache. Yani sisi tuzidi kusonga mbele, naenda tutazidi kumuunga mkono siku hadi siku. Najua na hao wote waliokuwa wabishi kama mimi, nao watakuwa mstari wa mbele.
Tomaso. Mimi naamini Tomaso inawezekana alitokea Afrika, ila hatujui. Kuna watu wabishi pia wanakutazama na kukusikiliza dakika hii. Neno gani pia unawaambia wale wabishi wagumu kabisa wanasema hawa wanaotoa shuhuda hawa wanapangwa, wanalipwa hela hawa ili watoe shuhuda? Unawaambia nini?
Yani nasema yani pale kwa baba hakuna mtu anayepangwa, hakuna mtu anayetoa hela, wala hakuna mtu yoyote atakayefika pale. Wenda mimi kuna siku nikasema hebu kwanza nijipenyeze kwanza, enda kuna mtu ataniambia dada njoo hapo kwanza, naye tukutengeneze ili utoe shuhuda. Hakuna kabisa yani kitu kama hicho. Yani nawaambia yani wale wabishi kama mimi, yani kwanza siku moja tu yani wafanye kama umekosea njia hivi, waende tu pale.
Kosea.
Wataona nini Mungu atachowatendea.
Mimi nikushukuru sana, asante sana.
Amina.
Asante sana tena sana. Sisi tunashukuru sana kutoka hapa mtaani kwenu, tunashukuru sana sana sana.
Amina, karibu sana.